Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua. Vodacom, power to you.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chako kipendacho cha Nje ya Uwanja. Nje ya Uwanja ni kipindi ambacho kinakuletea maoni mbalimbali kutoka kwa mashabiki, na usisahau kwamba Vodacom ndio watu pekee ambao wanadhamini ligi kuu ya Tanzania bara. Vodacom bwana wamekuja na ofa yao ya kijanja kabisa ambayo inaitwa Pindua Pindua. Pindua Pindua inakupa uhuru wa kuongea, wa kutumia MB zako, wa kutumia dakika zako kwa uhuru wako wewe mwenyewe. Na kupata huduma hii unaweza ukabonyeza nyota 149 nyota 01 reli. Mtazamaji, leo tuko na shabiki wa Yanga, nadhani unamfahamu.
Anachelewa.
Msagasumu hapa kambali yao mfalme wa Uswahilini.
Msagasumu, wewe ni shabiki wa timu gani?
Ukiona mkuja uwanjani ujue Yanga Afrika.
Yanga Afrika. Niambie kwa nini Ajibu siku hizi amekuwa mtamu kuliko wachezaji wote?
Kutokana na revolution alikuwa nayo, unajua watu walikuwa wanaongea sana. Sasa kaja upande kwa sababu aonyeshe vitu. Kwa ile sasa hivi ajibu najua kazi hakuna asijua kama ajibu fundi. Unajua.
Unafikiria nani leo atacheza ule mchezo wa kampa kampa tena?
Kama kawaida yake ajibu, mimi naamini ajibu muda wote kama mbaya.
Asante kaka. Karibu tena katika kipindi chako cha Nje ya Uwanja. Leo kama unavyofahamu ni Jumamosi na leo tuko Uwanja wa Taifa tunaangalia mechi ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. Na usisahau siku zote Vodacom ndio watu pekee ambao wanakuwezesha kutazama ligi hii. Na Vodacom bwana wamekuja na ofa ya kijanja kabisa, sio nyingine ni Pindua Pindua. Pindua Pindua ni ofa ambayo inakupa uhuru wa kutumia MB zako, SMS pamoja na dakika vile utakavyo wewe mwenyewe. Na leo tuko na shabiki hapa wa Yanga. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Hamis Kinambi.
Abdalla Hamis Kinambi, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga, Yanga damu kabisa.
Hem, tuelezee, unafikiria kwa nini Ibrahim Ajibu kwa sasa hivi amekuwa mtamu zaidi na amefunga magoli mawili. Wewe unafikiria ni kwa nini?
Unajua Ibrahim Ajibu toka kipindi kile yupo Simba, mimi nilikuwa namtabiria kwamba jamaa anajua. Kwa hiyo baada ya kuingia Yanga kuna vitu fulani kapata vinamfanya Ibrahim Ajibu hadi anashinda.
Okay, unafikiria mechi ya leo nani atacheza vizuri kuliko wachezaji wote ambao unawatarajia wewe?
Mimi naamini kikosi cha Yanga kikosi kipana sana. Kwa hiyo siwezi kumtaja mchezaji mmoja mmoja kwa sababu Yanga ni wa kimataifa, so Yanga wote wachezaji wazuri, yani kwamba yoyote anaweza akafunga ni katika Yanga.